Kwanza tuna mambo mawili. Jambo kubwa la kwanza kabisa la msingi, Collins, kama unavyosema, naomba nimtambulishe pia kwa mataji yake au vyeo vyake.
Ndio.
Muogeleaji bora Afrika Mashariki, muogeleaji nambari 1 Collins Saliboko. Wiki ijayo atakuwa nchini Japan kushiriki mashindano ya pili kwa ukubwa duniani. Kwenye mpira tumezoea kwamba kuna World Cup, lakini ukisema kuna mashindano yanayofuata unaweza kusema Euro, au kama mpira wa vilabu UEFA Champions League labda inafuata Europa. Sasa anaenda ile ya pili kwa ukubwa duniani ambayo ya kwanza yake ni Olympic. Kwa hiyo wiki Jumatatu anatarajiwa kusafiri kuelekea nchini Japan kushiriki mashindano hayo, na Ijumaa ataanza kushindana kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania
Ijumaa ya wiki ijayo.
Ijumaa ya wiki ijayo.
Sawa sawa, bila shaka hizi ni habari njema sana kwako Collins, umezipokea vizuri na kwa vile unaendelea kuiwakilisha vyema Tanzania, labda safari yako kwa ufupi kabisa, ulianzia wapi mpaka tunakuja kukuona saa hii unaenda kuliwakilisha taifa katika michuano mikubwa kabisa?
Kwa ufupi na kwa haraka, nilianza nilivyokuwa umri wa miaka 9 na nilikuwa nafanya mazoezi, nilikuwa naogelea baharini kule Tanga na nilikuwa na kakaangu kabisa. Nikahama shule, nikaenda shule kwenda Shinyanga. Shinyanga ndo nikajoin club ya kuogelea. Kuogelea nikahama kwenda Morogoro. Morogoro ndo nikapewa scholarship ya kwenda Uingereza kufanya mazoezi na pia shule. Kwa hiyo nikakaa pale miaka 6 hivi. Na pia nilikuwa nafanya mashindano ya kitaifa, mashindano ya mengi tu mpaka sasa hivi nipo na naendelea kuogelea.
Hiyo ni moja kwa moja inakuwa ni talanta, kwa sababu unajua moja kwa moja kuanza kuogelea kwenye bahari na mwisho wa siku tunakuja kukuona hivi, wakati kuna wengine hata tu kwenye vibwawa vile.
Kwenye swimming pool na kwa tabu.
So far changamoto gani ambazo umekutana nazo mpaka saa hii katika suala zima la kuogelea?
Hiyo yote tu. Changamoto in general ni ile tu ya fedha.
General.
Saa nyingine kuna mashindano nachaguliwa kwenda kufanya lakini siwezi kuparticipate kwa sababu ya swala ya fedha.
Lazima kuwa kuna kiingilio, kuna fedha pale ya kulipa.
Kuna lazima kuna opportunity tunapata, lakini ndio hivyo, lazima support haipo.
Yeah.
Ndio.
Na unajua Collins akienda kushiriki michuano hiyo anayowakilisha Tanzania.
Yes.
Ni bendera ya Tanzania iko pale.
Yes, yes, yes.
Unajua kuna michezo mingine tunaichukulia poa mpaka si timu ya taifa ya Tanzania usikie ya soka na vitu vingine.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo nafikiri ni wasaa muhimu kweli kweli, na hii ni platform ya kuzungumza, wadau wanatusikiliza.
Yes.
Of course serikali yetu ni sikivu, inasikia hili, anakwenda kuliwakilisha taifa la Tanzania.
Kabisa.
Tena anapaswa kukabidhiwa bendera kabisa.
Yes, yes.
Sio? Bwana, kwa hivyo sidhani kama unapaswa kupitia changamoto hizo, na unaweza kuona safari yake mpaka anafika hapa ilibidi apate scholarship.
Yes.
Ingekuwa ni ngumu kutokea direct kutoka Tanzania.
Ndio.
Vijana wengi wanatamani kuogelea, lakini wanapitia njia gani?
Hakika.
Yes.
Lazima kwa mataifa yetu haya tunasema lazima kuwa kuna bahati, kwamba ulipata bahati ya kushikwa mkono. Kwa kweli ni mtihani kweli kweli.
Sana hasa mataifa ya Afrika, ndio maana utaona nchi za wenzetu hasa Ufaransa, Uingereza, kuna watu wengi wana michezo wengi wamewaasimilate.
Yes. Yeah.
Utaona kama Mo Farah ni Msomalia lakini anawakilisha Uingereza.
Ndio, lakini anakimbia kuwakilisha Uingereza. Yes.
Mimi nakwambia kwa kipaji ambacho anacho Collins, katembea mataifa mengi sana.
Ndio.
Kuna mataifa wanatamani sana Collins angekuwa taifa lao ili wamsupport.
Na wengine wanaweza wakajaribu kumshawishi badilisha uraia, kuna nafasi.
Yeah. Ana siri nyingi sana huyo.
Bwana, tumuwai Collins bwana.
Yeah.
Kabisa.
Tumuwai Collins bwana. Naibu waziri pamoja na waziri anayehusika na anayehusika na michezo, bila shaka hili inabidi tumsogezee na inabidi lifike bwana, kwa sababu tunahitaji ashikwe mkono.
Kabisa, kabisa.
Ashikwe mkono Collins ili wale manyang'au wasije wakamchukua, au sio?
Sports Arena.